بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين سيدنا محمد النبي العربي الأمين الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na kutabaruk na kalamullah na maneno ya Allah, tulisimama juzi katika aya ya 61 ndani ya Suratu Nisa, pale Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa anawashangaa wanafiki, fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'rid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza kwa kutumia istifhamu taajjub, fakaifa idha asabatuhum musiba, itakuwa vipi hali yao pale itakapowafikia adhabu. Tulisema musiba ni adhabu kutoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa, itakuwaje, namna gani hali yao itakavyokuwa, idha asabatuhum musiba, pale utakapowafikia wao msiba, kwa maana itapowafikia adhabu, bima qaddamat aydihim, kwa sababu ya yale makosa yaliyofanywa na mikono yao. Hiyo ni min dhikri ljuz'i wa iradatul kulli, imetajwa mikono kwa sababu ndiyo ambayo mara nyingi inafanya mambo mbalimbali, lakini kuna mdomo hapo, kuna miguu na kuna viungo kadhaa. Ni dhikrul juz'i wa iradatul kulli. Thumma jauka, kisha baada ya kufanya hayo walioyafanya wanakujia Muhammad, yahlifuna billah, Wanakula kiapo, wanamuapia Allah kwamba in aradna illa ihsana wa tawfiqa, hakuna tulichokusudia isipokuwa ni kufanya vizuri tu, lengo letu lilikuwa ni zuri, lakini pia kwenda pamoja na hawa ahlul kitab. Allah anasema ulaika alladhina ya'lamu Allah ma fi qulubihim, Allah hao ndio wale ambao Allah anayajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Fa'arid anhum Muhammad, wapuuze, achana nao. Lakini waidhhum, waonye juu ya unafiki wao. Wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, na waambie maneno mazito. Tulisimama hapo. Imam rahimahullah anaendelea kusema thumma akhbara ta'ala an bayani wadhifati ar-rusul faqal wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahumur rasul lawajadu Allaha tawwaban rahima. Al-Imam Muhammad Ali Sabuni rahimahullah anasema thumma akhbara ta'ala, kisha Allah aliyetukuka ameeleza an bayani wadhifati rusul, akifafanua kazi za mitume. Wadhifati rusul, kazi za mitume. Faqal, akasema Allah, wama arsalna min rasulin, na hatukumtuma mtume yoyote katika mitume. Wama arsalna min rasulin, hatukumtuma mtume yoyote yule, illa liyutaa, isipokuwa atiiwe na asikilizwe. Mtume anapotoa amri anatakiwa atiiwe. Idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu wa idha amartukum bihi fa'atu minhu fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kile nilichowakatazeni jiwekeni mbali nacho. Wama amartukum bihi, na kile nilichowaamrisheni, faatu minhu, kitekelezeni, kifanyeni, lakini mastata'tum, kwa kadri ya uwezo wenu. Kwenye amri huko kuna istitaa, kwenye kutekeleza maamrisho kuna istitaa, sababu inawezekana mwingine akawa uwezo wa kuswali hali ya kuwa amesimama hawezi, basi akae. Mwezi wa Ramadhani umekuja, mtu ni mgonjwa, uwezo wa kufunga hana, basi ale. Ramadhani ikiisha na akipona atalipa. Kwenye amri kuna istitaa, lakini sio katika nahi. Kwenye makatazo hakuna istitaa, mtu anatakiwa aache. Hawezi akasema bwana, mimi kuacha zinaa bwana siwezi, bwana mimi bwana kuacha maovu siwezi. Huku kwenye nahi huku hakuna istitaa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama ameletwa ili atiiwe, afatwe. Allah anasema wama arsalna min rasulin, na hatukumtuma mtume yoyote ile. Min rasulin imekuja kwa nakira kufidisha kwamba hakuna mtume yoyote aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala illa liyutaa, isipokuwa atiiwe, biidhnillah, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imam alipokuwa anafasiri kipande hicho anasema lam nursil rasulan, hatukumtuma mtume yoyote yule, minar rusuli, katika mitume, illa liyutaa biamri llahi ta'ala, isipokuwa atiiwe mtume huyo Kwa amri ya Allah. Fataatuhu ta'atun lillahi, kumtii mtume ndiko kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa maasiyatuhu, na kumuasi mtume, maasiyatun lillah, ndiko kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtume kazi yake aliyopewa ni kuja kusimamia amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mtume ataasiwa, atakataliwa, atapingwa, maana yake anapingwa Allah. Na kama mtume atatiiwa, anayetiiwa ni Allah, kwa sababu ndiye aliyemtuma mtume. Kwa hiyo Allah anasema wama arsalna min rasulin illa liyutaa, na hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa asikilizwe, atiiwe. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau hawa wanafiki, walau annahum, lau hawa wanafiki, idh dhalamu anfusahum, pale walipozidhulumu nafsi zao, jauka, wangelikujia Muhammad, fastaghfaru llaha, wakamtaka na kumuomba msamaha Allah, wastaghfara lahumur rasul, na mtume naye angelewaombea msamaha, lawajadu llaha tawwaban rahima, wangelimkuta Allah subhanahu wa ta'ala tawwaba. Hiyo ni wazni wa mubalagha, mwingi wa kukubali tauba, rahima, mwingi wa kurehemu. Aya hii inakwenda sambamba na zile aya zilizotangulia za yule bwana Bishru, yule mnafiki aliyekataa hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kosa lake lile, kama baada ya kuligundua na akataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume naye angelimwombea msamaha yule bwana, yeye na wenzake, basi Allah angeliwasamehe hawa watu. Lakini kwa sababu walikuwa na kibri na kuona mimi siwezi kwenda kwa Muhammad, niende kwa Umari nikaulize anipe fatwa na majibu, hatima yake akakutana na hukumu ya kifo. Ndiyo Allah hapa anasema walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau anna haulai almunafiqin, laiti kama hawa wanafiq, hina dhalamu anfusahum, pale walipozidhulumu nafsi zao, biadami qabuli hukmika, kwa kuto ikubali hukumu yako, jauka taibin, wangelikuijia hali ya kutubia, minan nifaqi, kutokana na unafiki wao, mustaghfirina Allah, hali ya kuwa wenye kumuomba msamaha Allah, min dhunubihim, kutokana na dhambi zao, mu'tarifina bikhati'ihim, hali ya kukiri kosa lao, wastaghfara lahumur rasul, na wewe Muhammad ungewaombea msamaha, ay wastaghfarta lahum ya Muhammad, na wewe Muhammad ungeliwaombea msamaha, ay sa'alta Allah an yaghfira lahum dhunubahum, ungelimuomba Allah awasamehe makosa yao, la wajadu llaha tawwaban rahima, wangelimkuta Allah. Neno wajadu, Imam kama amefasiri la alimu, wangelijua kathrata taubatillahi ala ibadihi, wingi wa msamaha wa Allah kwa waja zake, wa sa'ata rahmatihi lahum, na upana wa rehma zake kwa waja zake. Hiyo ndio maana ya kusema walau annahum idh dhalamu anfusahum, laiti kama hawa wanafiki pale walipozidhulumu nafsi zao, jauka, wangelikujia, fastaghfaru llaha, na wakamtaka msamaha Allah, wastaghfara lahumur rasul, na mtume naye angeliwaombea msamaha, la wajadu llaha tawwaban rahima, wangelimkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kukubali tauba, mwenye huruma. Thumma bayyana ta'ala, kisha Allah baada ya aya hiyo Akafafanua na kueleza tariqa al-imani as-sadiq, njia ya imani ya kweli. Faqala, akasema fala wa rabbika. Imani ya kweli inapatikana ndani ya aya inayofuata. Allah anasema fala wa rabbika, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah jalla wa ala anasema fala wa rabbika, asili yake ilikuwa fa wa rabbika. Hiyo lamu imekuja hapo litaakidi, kwa ajili tu ya kusisitiza. Fala wa rabbika, hapana, na ninaapa kwa jina la Mola wako, sawa na kusema fa wa rabbika, ninaapa kwa jina la Mola wako. Fala wa rabbika, fala hapana, sawa sawa na kule imekuja fala uqsimu bil khunnas, fala uqsimu bishafaq, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, bimaana fa uqsim, ninaapa. Ile lamu imekuja litaakidi, litaakidi alqasam, kukisisitiza kile kiapo, kukipa nguvu kiapo. Kwa hiyo anasema fala wa rabbika, ninaapa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawatakuwa waumini hao, hatta yuhakimuka, mpaka wewe Muhammad wakufanye ndiye hakimu, fima shajara bainahum, katika yale waliotofautiana na kugombana kati yao. Kwa hiyo imani ya kweli, muumini wa kweli ni yule ambaye anayemfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye hakimu katika matatizo yake. Akisema mimi sitaki habari za Mtume, na imani yake huyo mtu inapaa, inaruka kama vile ndege mwenye mabawa. Allah anasema fala wa rabbika, fa wa rabbika, ninaapa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawatakuwa waumini wa kweli, hatta yuhakimuka, mpaka wewe Muhammad wakufanye ndiye hakimu. Hii ni tazkia na ni nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaiweka mikononi mwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kutaka kuonesha ngazi ya Mtume alionayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hukumu atakayoitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mujibu wa aya hii, hata kama hukumu hiyo haipo ndani ya Qur'ani, maana yake hukumu hiyo ni sheria, kwa sababu Allah anampa tazkia, anampa nafasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena kwa kuanza kwa lamu alqasam au lamu taakidi jaa lilqasam. Fala wa rabbika, ninaapa hapana. Fala ay hapana, wa rabbika, ninaapa kwa jina la Mola wako, la yu'minun, hawataamini, hawatakuwa waumini wa kweli, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanye hakimu katika sintofahamu iliyotokea kati yao. Anasema allamu litaakidi alqasam, lamu hiyo imekuja kwa ajili ya kusisitiza kiapo. Ai kwa maana fawarabbika, ninaapa kwa Mola wako, ya Muhammad, ewe Muhammad, la yakununa mu'minin, hawatakuwa waumini wa kweli, hatta yaj'aluka hakaman bainahum, mpaka wewe wakufanye ndiye hakim kati yao, wayarlu bihukmika, na wairidhie hukumu yako, fima tanaza'u fihi, katika lile ambalo walilogombana ndani yake, wakhtalafu min al-umur, na wakatofautiana katika mambo. Wakisha kufanya kuwa wewe ndiye hakim, Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasihisi ndani ya nafsi zao uzito na tabu. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, kisha wasihisi ndani ya nafsi zao tabu. Mimma qadaita, kutokana na ile hukumu uliyoitoa. Wayusallimu taslima, na wajisalimishe moja kwa moja kabisa, wasiseme kwamba Muhammad hapa amekosea, kama alivyosema yule bwana Bishru. Hatimaye akakutana na upanga wa Sayyidina Umar. Yule alimuona mtume amekosea kumpa haki yule Myahudi. Anasema thumma la yajidu fi anfusihim dhiqan, kisha wasione na wasihisi ndani ya nafsi zao dhiki, min hukmika, kutokana na hukumu yako. Wayanqadu inqadan tamma, na wanyenyekee na kufuata hukumu yako, ufuataji uliokamilika, uliotimia, kamilan, uliokamilika, liqadaika, kuitekeleza ile hukumu yako, min ghairi muaradatin, pasi na upinzani, wala mudafaa, wala kuikataa, wala munazaa, wala kuleta mzozo. Fahaqiqatul iman, uhalisia na ukweli wa imani unapatikana katika alkhuduu wal id'an, kunyenyekea na kusikiliza. Kwamba wewe kama kweli unamwamini mtu, unamtii mtu, basi haqiqatul imani ni alkhuduu, kunyenyekea, wal id'an, na kusikiliza, kutega sikio. Allah anaendelea kusema walau anna katabna alaihim, laiti sisi tungelifaradhisha kwa hao wanafiki. Walau anna katabna alaihim, na laiti sisi tungelifaradhisha na kuwajibisha kwa hao wanafiki, aniqtulu anfusakum, tukawaambia ziueni nafsi zenu. Aniqtulu, an ni tafsiria sawa na kusema uqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Au ikhruju min diyarikum, au tungeliwaambia tokeni katika miji yenu, katika majumba yenu. Ma faaluhu, wasingelifanya hivyo, illa qalilun minhum, isipokuwa wachache katika wao ndio wangelifanya hivyo. Walau anna katabna, neno katabna bimaana faradna, kama kule kutiba alaikumus siyam ay furidha alaikumus siyamu. Na hapa Allah anasema walau anna katabna alaihim ay walau anna faradna alaihim, lau sisi tungeliwajibisha juu ya wanafiki lipi? Aniqtulu anfusakum, ay kwa maana uqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu. Au ikhruju min diyarikum, au tokeni katika majumba yenu muende vitani. Allah anasema ma faaluhu, wasingelifanya, wasingelijiua na wala wasingelikubali kutoka katika majumba yao, illa qalilun minhum, isipokuwa wachache katika wao. Imamu anasema lau faradna ala haulai almunafiqin, lau tungelifaradhisha kwa hawa wanafiki, ma faradna ala ma qablahum, kile tulichokifaradhisha kwa wale waliopita kabla yao, min almashaqqati, miongoni mwa mashaka na tabu, washaddadna taklifa, na tungetia mkazo katika majukumu, alaihim, juu yao, faamarnahum biqatli nafsi, tungeliwaamrisha kujiua, walkhuruji min alawtani, na kutoka katika miji yao, kama furidha dhalika ala bani Israil, kama tulivyofaradhisha hayo kwa wana wa Israeli. Ma faaluhu illa qalilun minhum, wasingelifanya isipokuwa wachache katika wao. Ay mastajaba, wasingeliitikia wito huo, wala nqada, na wala wasingelinyenyekea, illa qalilun minhum, isipokuwa wachache katika wao, lidhaafi imanihim, kwa ule udhaifu na unyonge wa imani yao. Walau annahum faalu ma yu'adhuna bihi, Na laiti kama wao wangelifanya yale walioonywa kwamba msifanye hayo, walau annahum fa'alu, na laiti wao wangelifanya ma yu'adhuna bihi, kile ambacho walichoonywa, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni kheri na ni bora kwao, wa ashadda tathbita, lakini pia ingelikuwa ni uthibitisho uliokuwa imara kabisa. Walau annahum fa'alu ma yu'maruna bihi, laiti kama wangelifanya yale wanayoamrishwa, min ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi, miongoni mwa kumtii Allah na kumtii mtume wake, lakana khairan lahum, tendo hilo lingelikuwa ni bora kwao, fi ajilihim wa ajilihim, duniani, katika dunia yao na akhira yao. Wa ashadda tathbitan liimanihim, na tendo hilo lingelikuwa ndiyo thibitisho imara la imani yao. Wa abada lahum ani dhalali wan nifaq, na hilo lingeliweka mbali mno kutokana na upotevu na unafiki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hali za wanafiki, kama wangelimsikiliza Allah na wangelimtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, tendo hilo kwao lingelikuwa ni bora, lakini pia lingelikuwa ndiyo jambo la kuimarisha imani zao. Kwa hiyo Allah anasema walau annahum fa'alu, laiti kama wanafiki wangelifanya ma yu'adhuna bihi, yale wanayoonywa nayo, kwa maana yale maamrisho wanayopewa, lakana khairan lahum, utiifu wao huo ungelikuwa ni bora, kutii kwao huko kumtii Allah na mtume kungelikuwa ni bora, wa ashadda tathbita, lakini pia ingelikuwa ni thibitisho imara la imani yao. Wa idhan, na kama ingelikuwa hivyo, wangelimtii Allah na wakamtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idhan, na kama ingelikuwa hivyo, la atainahum min ladunna ajran adhima, tungeliwapa wanafiki hao kutoka kwetu sisi malipo yaliyokuwa makubwa. Ai, kwa maana a'tainahum thamarata taa, tungeliwapa matunda na faida ya taa, thawaban kathira, thawabu zilizokuwa nyingi. Wala hadainahum, na tungeliwaongoza hao siratan mustaqima, njia iliyonyoka sawasawa. Wala hadainahum, na tungeliwaongoza siratan mustaqima, njia iliyonyoka. Kwa maana arshadnahum ila tariqi almustaqim, tungeliwaelekeza katika njia iliyonyoka, almuwassili, inayofikisha ila jannati naim, kwenye pepo yenye neema mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maelezo yake hayo anasema shekhe hapa, thumma dhakara ta'ala thamarata at-ta'a lillah, kisha Allah akataja na kueleza faida ya kumtii Allah wa rasulihi, na mtume wake. Faqala, akasema, waman yutii llaha warasula, na yoyote yule atakayemtii Allah na mtume wake. Waman yutii llaha warasula, na yoyote yule atakayemtii Allah na mtume wake, faulaika, hao, maa alladhina an'ama Allah, siku ya Kiyama watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na Allah. Faulaika, hao, maa alladhina, watakuwa na wale ambao an'ama Allahu alaihim, aliyowaneemesha Allah juu yao, minan nabiyyin, miongoni mwa mitume, wasiddiqin, na wakweli, washuhadai, na wale waliokufa mashahidi, wasalihin, na waliowaja wema. Kwa hiyo ili siku ya Kiyama mtu aambatane na mitume, aambatane na wakweli, aambatane na wale waliokufa vitani kuupigania Uislamu, aambatane na waja wema, sharti lake ni moja tu, ni kumtii Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Waman yuti llaha warasula, man kama tunavyosema ni katika alfadhul umum, kwamba yoyote yule bila ya kuzingatia rangi, kabila, uwezo wake, hali aliyokuwa nayo, jinsia yake. Waman yuti llaha warrasul, na yoyote yule atakayemtii Allah na mtume sallallahu alayhi wasallama, faulaika, basi hao, maa alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, aliyoneemesha Allah juu yao, minan nabiyin. Min hiyo ni bayania wanaita, inabayin hao walioneemeshwa. Walioneemeshwa ndio akina nani? Minan nabiyin, miongoni mwa mitume, wasiddiqin, na wale walio wa kweli kweli kweli. As-siddiqin imekuja katika sigha ya mubalagha, ina maana hawa ni watu ambao hawana sifa ya uongo, ndo as-siddiqin, wa kweli kweli kweli, kila walisemalo ni la kweli, hawana tabia ya kuongopa. Na wanasema hawa as-siddiqina waliwekwa pamoja na mitume kwa sababu sifa ya mitume ni kusema kweli. Hakuna mtume yoyote muongo, kwa sababu uongo, sifa ya uongo haifanani na mtume wa Allah. Mtume hawezi kuwa muongo. Manabii wote sifa yao ni wa kweli. Kama wangelikuwa wana sifa ya uongo, maana yake wangeliweza kumuongopea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Allah akasema kadhaa, hali ya kuwa hawajasema. Kwa hiyo ile hawa wa kweli kuunganishwa na manabii ni kwa sababu sifa ya manabii ni kuwa ni wa kweli. Hakuna mtume aliyekuwa muongo. Kwa hiyo Allah anasema waman yuti llaha war rasul, na yoyote yule atakayemtii Allah na mtume sallallahu alayhi wasallam, faulaika, basi hao, maa alladhina an'ama Allahu alayhim, atakuwa pamoja na wale Allah aliyowaneemesha juu yao. Kwa hiyo utume ni neema, mtu kuwa na sifa ya ukweli ni neema, mtu kufa shahidi kupigania Uislamu ni neema, mtu kuwa katika waja wema ni neema, na ukiwa katika waja waovu maana yake wewe upo katika nikma. Kinyume cha neema ni nikma. Kuna neema na kuna adhabu, mateso. Kwa hiyo faulaika, hao wenye kumtii Allah na mtume, ma'alladhina, watakuwa pamoja na wale ambao an'ama Allahu alaihim, Allah amewaneemesha juu yao, minan nabiyin, min bayania, inafafanua hao walioneemeshwa, sio kila mtu. Walioneemeshwa hapo ni wepi? Minan nabiyin, miongoni mwa mitume, manabii wote tokea Adam ila Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wanazungumzishwa na Allah, neema kubwa. Wamepewa nguvu katika utume wao kwa kupewa miujiza mbalimbali, ni neema kubwa. Wanayafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, ni neema kubwa. Ndio maana Allah akasema minan nabiyyin wasiddiqina, na wakweli, ule ukweli hasa sio wa kubahatisha. Washuhada, na wale waliokufa vitani kuupigania Uislamu. Wasalihin, na watakuwa pamoja na wakweli na waja wema. Imamu anasema waman ya'mal bima amarahu Allahu bihi, na yoyote atakayefanya kile alichokiamrisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake, wayajtanibu ma naha Allahu anhu, na akajiepusha yale aliyoyakataza Allah wa rasuluhu, na mtume wake, fa inna Allaha azza wa jalla yuskinuhu, Allah aliyetakasika mtu huyo atamuweka dara karamatihi, katika nyumba ya takrima yake, nyumba ya hishma, fi dari lkhuldi, katika nyumba ya milele, ma'al muqarrabin, pamoja na wale waliosogezwa mbele ya Allah, minan nabiyyin wasiddiqin washuhadai wasalihin, ay ma'a ashabi almanazil alaliya, atakuwa pamoja na wale wenye ngazi za juu. Hawa waliotajwa hapa, watu wa aina nne hawa siku ya Kiyama ngazi zao zipo juu sana: manabii, watu wa kweli, Waliokufa vitani shuhada na waja wema, hawa ngazi zao zipo juu. Na imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa watu watakaopata nafasi kuwaombea wale usat, kuwaombea wale wafanya maasi, miongoni mwa hao ni waja wema. Waja wema, na hawa waja wema ni watu wa kawaida tu, sio nabii wala sio ni mtu wa kawaida. Salih salih, kwa sababu kafanya mambo yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawana nembo maalumu hawa kwamba mpaka awe na rangi hii, awe labda kazaliwa Uarabuni. Mja mwema hana rangi, rangi yake na alama yake ni kumcha Allah tu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum. Kipimo cha uchamungu kwa Allah ni uchamungu. Hapa duniani kipimo cha mtu kuwa anaonekana wa maana awe na hela, akiwa tajiri ana mali, huyu ndo ana maana. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kipimo cha mtu kuwa na maana, kuwa mtukufu, kuwa mbora ni ile ukaribu wake kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Imamu anasema maa ashabi almanazil alaliya, hao wenye sifa ya kumtii Allah na mtume watakuwa pamoja na wale wenye ngazi za juu fil akhira, akhira. Wa humul anbiya'ul athhar, nao ni manabii waliotaharika. Wa humul anbiya'ul athhar, na hao wenye ngazi za juu ni manabii waliokuwa tahara. Wasiddiquna al-abrar, na wale wa kweli waliokuwa wema. Wa hum afadilu ashabi al-anbiya, na hawa ndio wale wabora wa wafuasi wa manabii. Kwa hiyo tunapozungumza ubora, afadilu ashabi al-anbiya maana yake ni wale masahaba wa manabii. Kule kwa Nabii Isa kuna wale alhawariyuna, kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wale masahaba zake. Hawa ndio afadhil ashabi al-anbiya, hawa ndio bora wa masahaba wa manabii. Haiwezekani wewe na mimi tukawa bora ukamwacha Abubakari, akawa Abubakari si bora, Umar si bora, Ali si bora, Uthmani na wengine wakawa sio bora, ubora ukawa wangu wewe wako wewe na mimi, haiwezekani. Hawa ndio hum afadilu ashabi al-anbiya, hawa ndio watu bora hawa, kwa sababu wao wameupokea Uislamu moja kwa moja kutoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kinakwenda katika kinywa cha wao. Kwa hiyo anasema washuhadaul akhyaru, na wale mashahidi waliokuwa bora. Na mashahidi ndio wepi? Wahumul ladhina stushhidu fi sabilillah. Ukisikia mashahidi wanaokusudiwa hapa ni wale ustushhidu fi sabilillah, waliouawa katika dini ya Allah. Kwa sababu mashahidi wapo ngazi mbalimbali. Mwanamke mjamzito aliyekufa wakati wa kujifungua anazingatiwa ni shahidi. Aliyefariki kwa ugonjwa wa tumbo ni shahidi. Aliyefariki katika maradhi ya milipuko kama vile sijui corona, kipindupindu, wote hawa wanazingatiwa ni wamekufa mashahidi. Lakini ushahidi unaokusudiwa hapa sio wa hawa, ni wale ustushhidu fi sabilillah, waliouawa wakiwa wanaipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameuawa katika mawanja ya vita. Thumma, kisha maa baqiyati ibadillahi salihina, watakuwa pamoja na ile baki ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa hasuna ulaika rafiqa, na urafiki mzuri ndiyo huo. Ukitaka kutafuta marafiki wazuri, wafanye manabii wa Allah wa kweli, wale mashahidi waliofia katika dini yao na waja wema. Wa hasuna ulaika rafiqa, na urafiki mzuri ndiyo huo. Ukitaka muambatano mzuri, basi ambatana na aina nne hii: al-anbiya wasiddiqun washuhadau wassalihun. Hawa ndiyo wa kuambatana nao. Kwa hiyo anasema wa ni'mati rufqa haulai, na upamoja na bora ya upamoja ni wa hawa manabii, wa suhbatuhum, na kusuhubiana nao, wa hasuna rafiq ulaika al-abrar, na uzuri wa urafiki ni wa hawa waja wema. Mama Aisha radhiallahu anha anasema qalat, Mama Aisha aliwahi kusema, sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam fi shakwahu allati qubida fiha, katika maradhi yake aliyofishwa nayo. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anaumwa alikuwa na ule utaratibu wa zamu, kutembelea na kuzunguka katika majumba ya wake zake. Lakini hali ilipokuwa imezidi sasa kuwa sio nzuri, akawaomba wake zake akaugulie katika nyumba ya Mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo mengi yale ya bwana Mtume huku mwisho mwisho wa uhai alikuwa yeye anayapata sana. Sasa Mama Aisha radhiallahu anha akiwa anaifasiri aya hii, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqun wash-shuhada minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mama Aisha radhiallahu anha anasema sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama fi shakwahu, katika maradhi yake, allati qubida fiha, maradhi ambayo aliyofishwa nayo. Anasema hivi, ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Ilikuwa muda wote anakariri maneno haya kipindi ambacho yupo katika hali ngumu ya maradhi, anaomba ma'alladhina an'ama Allah, yani muda wote alikuwa anakariri maneno haya ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina yani afishwe akiwa katika makundi ya hawa, anamuomba Allah amfishe awe katika makundi ya hawa watu wa aina nne, al-anbiya wa shuhada yani angalia, hata mtume mwenyewe bado ana uhakika na vizuri eh? Mtume wa Mungu akiwa kama vile bado yeye anamuomba Allah kwamba basi alau kama nikifishwa niwe pamoja na hawa. Hii ina maana kwamba Muislamu hatakiwi kujithibitishia kwamba mimi nishafanya ibada tena hapa nishafika kilele, mimi tena na mwaka wa 40 na swali huu basi tena. Bado unatakiwa uombe kukutanishwa na hawa waja wema, kwa sababu kukutanishwa na waja wema hawa hakuzingatia amali zako, ni rehma tu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mama Aisha anasema alikuwa akimsikia Mtume akisema maneno haya, ma'alladhina an'ama Allah, nife pamoja na wale aliowaneemesha Allah juu yao, minan nabiyin, katika manabii, wasiddiqin, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihin. Anasema faalimtu, nikaelewa, annahu khuyira, kwamba Mtume amepewa khiari. Unasemaje, tukufishe au tukuache tuendelee kuwa hai? Kwa hiyo pale maana yake amepewa khiari, kwa sababu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa khiari, uendelee kuishi au uondoke. Na haina haja bwana, na mimi niunganishwe katika kundi la wale manabii walioondoka. Hamna sababu ya kuishi sana duniani hapa, takuwa ninazikosa neema zangu. Lakini huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe. Mimi na wewe kama utaulizwa, niendelee kuishi. Kufa hakuna anayependa sema kufa kumpendezi mtu bwana, kwa sababu unakokwenda hukujui. Wewe mimi niendelee, hata kama ushakuwa mzee sasa unabebwa na wasumbua watu, wanakutoa nje wanakuingiza ndani, mimi nibaki tu vizuri bwana eh? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hapana, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin. Kwa hiyo Mama Aisha anasema faalimtu, nikaelewa annahu khuyira, kwamba amepewa khiari, amekhiarishwa. Unasemaje, tukuongezee muda kidogo au tukuchukue? Sema haina haja, bora nikakutana na ndugu zangu. Kwa hiyo Allah anasema man yuti llaha warasula, na yoyote atakayemtii Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faulaika, basi hao wenye utiifu, maa alladhina, watakuwa na wale ambao an'ama Allahu alayhim, Allah aliyowaneemesha juu yao, minan nabiyina, miongoni mwa manabii, wasiddiqina, na wakweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, na wajawema. Dhalika alfadlu min Allahi, dhalik Hilo tendo la kupewa watiifu, dhalika alfadlu min Allah, hiyo bwana ni ziada kutoka kwa Allah. Yani mtiifu mwenye kumtii Allah na mtume kuambatanishwa na hawa watu wa aina nne ni ziada hiyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba eti ana amali zilizompelekea na yeye siku ya Kiyama aambatane na mabwana wakubwa hawa. Dhalika alfadlu min Allah, hiyo ni ziada kutoka kwa Allah. Ay ma u'tihi almuti'un, kile watakachopewa hao watiifu hao, min alajri alazimi, miongoni mwa malipo makubwa. Innama huwa bimahdhi fadlihi ta'ala, si vingine ni kwa sababu tu ya fadla zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa billahi alima, na yatosha kabisa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mjuzi. Wakafa, na inatosha billahi kwa Allah jalla wa ala, alima, kuwa mjuzi. Ay wakafa bihi ta'ala mujaziyan liman ataa, na yatosha kabisa kwa Allah mtukufu kuwa ni mwenye kulipa liman ataa, kwa yule mwenye kutii, aliman, tena ni mwenye kujua, biman yastahiqu alfadla wal ihsana, kumjua yule anayestahiki kupewa ziada na kufanyiwa wema. Mama Aisha radhiallahu anha anasema qalat jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado akiwa anaielezea na anazungumzia ubora na utukufu aya hii. Mama Aisha radhiallahu anha anasema jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, yule bwana akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innaka la uhibbu ilayya min nafsi, innaka la ahabbu ilayya min nafsi, mimi bwana kusema ukweli ninakupenda sana Mtume. Innaka la ahabbu ilayya min nafsi, hakika mimi ninakupenda mno kuliko ninavyoipenda nafsi yangu. Wa ahabbu ilayya min ahli, nakupenda kuliko ninavyoipenda familia yangu. Na neno ahli ina maana kuliko ninavyompenda mke wangu. Wa inni la akunu fil baiti, kufika wakati mimi ninakaa nyumbani kwangu, fa adhkuruka, nakukumbuka. Kaa nyumbani hivi nakukumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama asbir hatta atiyaka, sina uwezo wa kuvumilia mpaka ninakuja. Nikukumbuka tu, nipo nyumbani nimekumbuka Mtume, basi nasafiri kutoka nyumbani mpaka ninakuja kwako. Fa andhuru ilaika, nikifika pale nakuangalia tu uso wako, basi sikuulizi, sina jambo, nakuangalia tu, naondoka. Wa idha dhakartu mauti wa mautika, lakini pale ninapoukumbuka, wa idha dhakartu mauti wa mautaka, ninapokumbuka kufa kwangu na kufa kwako, araftu annaka idha dukhiltu aljanna, idha dukhilta aljanna, nakumbua kwamba mimi, au araftu, nafahamu, idha dukhiltu aljannatu, utakapoingizwa peponi, rufi'ta min ma'a nabiyin, wewe utanyanyuliwa, utakuwa huko na manabii wenzako, mimi sikuoni tena. Wa in dakhaltu aljanna, na mimi ikitokezea nimeingia peponi. Hapa pana siyaki ya maneno hapa. Mwanzo anasema wa idha dhakartu mauti wa mautaka, na pale ninapokumbuka kifo changu na kifo chako. Annaka idha dukhilta aljannatu, wewe utakapoingizwa. Idha maana kuingia mtu peponi ni kitu cha lazima, sio jambo la kubahatisha. Hakusema annaka in dukhilta, idha, kwa maana ni lazima mtume aingie peponi. Hakuna mtume hata mmoja atakayekwenda motoni. Ni vizuri bwana. Sasa huyu bwana anasema wa idha dhakartu mauti wa mautaka, pale ninapokumbuka kufa kwangu na kufa kwako, wa araftu annaka idha dukhilta aljanna, na pale ninapofahamu kwamba wewe utakapoingizwa peponi, rufi'ta ma'an nabiyina, wewe utanyakuliwa, hautakuwa katika pepo ya ngazi ya chini. Hata uwanja wa Taifa siku ya mashindano kuna watu wa VIP, sio bwana?
Sio kila mtu alikaa kule juu. Kuna wengine kwenye mzunguko wa jua na hivi na hivi. Kwa hiyo hata peponi kuna ngazi na hiyo, na ndivyo Mtume aliposema wawekeni watu katika nafasi zao. Sawa bwana, wawekeni na watu katika nafasi zao. Kaja shekhe mkubwa unaweka kule nyuma, hapana, umnyanyue umlete huku. Sasa siku ya Kiyama manabii watakuwa katika ngazi za juu, atakuwa yeye mtume yupo na manabii wenzake. Sasa mimi nakupenda, itakuwaje? Kwa hiyo anasema wa idha dukhilta aljannatu, utakapoingizwa peponi, rufi'ta ma'a nabii, wewe utanyakuliwa, utakuwa pamoja na manabii wenzako. Wa in dukhiltu, na mimi ikitokezea, maana kuna uhakika hapa, sio wa idha dukhiltu, wa in, na mimi kama itatokea nikaingia peponi, khashitu alla araka, naogopea sitokuona tena. Anasema Maaisha, falam yarudda alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume hakumjibu huyu bwana hatta anzala Allah, mpaka Allah alipoteremsha waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Akaambiwa hivyo, akumwambia kwamba tutakuwa pamoja au hatui pamoja. Ukitaka tuwe pamoja uendelee kuniona, basi mtii Allah na mtii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio jibu aliopewa, na jibu akutoa mtume, katoa Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allah. Ukitaka ukakae katika daraja ya mitume, basi wewe mtii Allah na mtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo na hayo ndio hali ya kawaida ya maisha ya kawaida, hata maisha ya wanadamu wa kawaida sisi sura ni hiyo hiyo tu. Wewe ikiwa mzazi wako muda wote unamsikiliza, unamtii, ili bwana usifanye, unaacha, ili bwana fanya, unafanya, lazima mzazi wako huyu utakuwa naye karibu tu. Likitokea jambo, wewe ndo mtu wake wa kwanza. Lakini kila akikwambia jambo humsikilizi, akikurekebisha unataka kupigana naye, nataka kuna jambo la maana kushirikisha. Kwa hiyo hawa manabii kuwa nao pamoja ni kwa sababu ya ile taa. Nani? Sheikh Muharram huyu mleteni hapo. Kwa sababu gani? Ya ule utiifu. Kwa hiyo huyu bwana alipoeleza aliyoyaeleza, Mtume hakumjibu, ukateremka wahyi tu, Mungu ndo katoa jibu, waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah tujalie miongoni mwa hao. Inshallah tusimame hapo ili tuje kuanza maudhui mpya ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum. Wallahu a'lam. Naam.
Mimi nataka hapo ulipopagusa kusema kuna mashahidi hawa na mashahidi hao wengine wasema miongoni mwao wajawazito walikuwa kwenye uzazi.
Naam. Ndio. Naam.
Hawa daraja lao au fadhila zao zikoje wanapotokea jambo kama hilo?
Hawa wanawake wanaokufa na ujauzito, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amezingatia ujauzito ni jihad. Ujauzito ni jihad, na hasa katika ule wakati wa kujifungua, pale mwanamke anakuwa katika hali mbaya sana, ima apoteze mtoto au apotee yeye mwenyewe au apotee wote, mtoto na mama. Sasa hawa watakaokufa katika hali hiyo ni mashahidi, lakini ushahidi wao hawa sio kama hawa waliokufa katika uwanja wa vita. Ina maana kwamba utofauti wake, hawa waliozama wamekufa mashahidi, wajawazito wakifa mashahidi, lakini wataoshwa, wataswaliwa, watavishwa sanda, watazikwa. Wakati hawa waliokufa vitani hawaswali, wanazikwa hivyo hivyo, na kama nguo zao zina damu basi hivyo hivyo wanazikwa. Sawa bwana. Lakini fadhila ya wale waliokufa vitani ni kubwa kuliko hawa waliokufa kutokana na sababu hizi mbalimbali. Wallahu a'lam.
Hapo hapo shehe, Je, kuna msamaha wote unapatikana kwao au?
Naam. Msamaha tutegemea na amali zao. Kama kuna mama mjamzito toka azaliwe mpaka amejifungua mpaka anakufa na mimba, hata siku moja kuswali, huyo ataenda kujibu. Hawezi tu kwa sababu kafa na ujauzito basi peponi tu. Kama atapata takhfifu ya kufa kwake na ujauzito, lakini yale makosa aliyoyafanya atawajibika. Sawa bwana.
Mwalimu, kuna jambo nalisikia tu lakini sijakuwa na yakini nalo.
Naam.
Sasa kasema kama mkeo amejifungua kuna sadaka yake ujitolee.
Mke akiwa amejifungua umtolee sadaka, unamtolea yeye au unajitolea wewe ukiwa unamshukuru Allah mkeo kujifungua salama?
Yaani inasemekana kwamba yani wewe utoe sadaka kwa yeye kwa kujifunza kwake salama, kwani wewe kuna kitu acha ile
Sadaka hiyo unampa nani?
labda msikitini au labda sehemu yoyote nyingine, haipo hiyo.
Wallahi sisemi haipo, sijapata kuliona hilo, sisemi halipo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Sikana wewe hulijui, lakini lipo. Hutakiwi kusema halipo, sema mimi silifahamu na mimi hilo silijui, sababu ukisema halipo maana yake unataka kusema ilmu zote umezikusanya, kwa hiyo hilo halipo. Hapana. Ukiulizwa swali ikiwa hulifahamu, sema hilo silifahamu. Sema hilo halipo bwana. Halipo vipi?
Hiyo bwana.
Kwa hiyo hilo silifahamu kwamba mtu mke wake akijifungua basi atoe sadaka. Hapana. Kama kwa maana ya shukran lillah, kumshukuru Allah sawa, kwa sababu kuna kumshukuru Allah. Kama itakuwa utoaji wa sadaka kwa ajili ya kumshukuru Allah, mke wake ajifungua salama, sawa. Hayo ni katika mambo yanayotakiwa. Kama vile kusala kaa mbili, shukran lillah, kumshukuru Allah ni mambo yanayotakiwa, lakini sio kwamba eti akijifungua basi lazima itolewe sadaka, sababu inategemea, inawezekana hana huyo mtu ya kutoa. Ama swala kumshukuru Allah kwa kutoa, kwa kusali rakaa mbili, hilo ni jambo ambalo linalohitajika. Allahu a'lam. Sheikh Ramadhani, uko na neno wewe?
Lakini naona bado sijaliweka sawa vizuri, kwa sababu naweza nikikaa vizuri nikaeka sawa nikaja kukuuliza.
Muda yule utakao kusubiri wewe
Baadaye kwa sababu
inshallah.
Na hapa mwalimu wa idha la atainahum min ladunna ajran adhima.
Idhan kama wangelimtii Allah na mtume, la atainahum ay a'tainahum, tungeliwapa min ladunna, kutoka kwetu, ajran adhima, malipo makubwa. Hii min ladunna maana yake ni malipo umepewa tu kama ihsani, sio kwa sababu eti kuna amali umefanya, umepewa tu kama vile hidaya au hadia, zawadi basi. Kwa hiyo idhan kama wangelimtii Allah na mtume hawa wanafiki, la atainahu, tungeliwapa min ladunna, kutoka kwetu, ajran adhima, malipo makubwa. Sawa. Kwa hiyo idhan hiyo inarudi kule katika taa. Qur'ani kidogo ngumu, wakati mwingine maneno yake mpaka kuyarudisha kupata jumla iliyokamilika, na mtu anaweza mpaka mwenyeji kiwa mgeni na kupata tabu. Sababu hiyo idhan unaweza kupata tabu, inarudi wapi? Kumbe inawezekana kuna aya moja ishapita nyuma huko ndio inarudi huko. Sawa. Basi khairi inshallah. Unasali naam sheikh. Au kumbe unajikuna tu bwana.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله.